Alikuwa anaumwa mkono wa kushoto kutokana na ile ajali iliyotokea Julai 2022 pale Nambarahara mkoani Geita, akiwa anaelekea kwenye mkutano wa Injili huko Chato. Na mkono wake wa kulia ana uvimbe ambao chanzo chake ni cha utata. Kutokana na kesi zilizomwandama alizuiliwa kutoka nje ya mkoa wa Mbeya. Hivyo kabla ya kufungwa hakuweza kupata matibabu. Kutokana na mashaka makubwa alionayo juu ya hospitali za Mbeya kwa sababu ya kifo cha utata kilichotokea kwa mtoto wake, hakuweza kutibiwa kwenye hospitali za Mbeya. Kwa hiyo mpaka anafungwa alikuwa hajapata matibabu ya mikono yake miwili yote, na ukiangalia kwenye mahubiri yake mengi, kuna mkono hawezi kuinua, kuna mkono hawezi kuunyosha sana. Nina mashaka sana na afya ya baba yangu Mbarikiwa Mwakipesile kwa sababu sijui mpaka sasa kama amepata matibabu, lakini Mungu wewe wajua.
Tunakusalimu, pokea salamu, Mbarikiwa, we baba, japo hatujui afya yako, hatujui inaendeleaje, uko uliko, wanao, we baba, tunakukumbuka, tunakukumbuka, tunakusalimu kwa jina la Yesu, Mbarikiwa, uliyetufundisha, japo hatujui afya yako inaendeleaje, Mungu akutie nguvu, wanao sisi tunakukumbuka.
Yesu alisema duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo. Maneno haya ni mepesi sana kuyazungumza, lakini ni mazito sana kuyabeba ama kuyapitia. Nimesema hivi kwa sababu changamoto ya baba nimeizungumza kwa ufupi sana. Mama naye ana changamoto kubwa, anaumwa mgongo. Ni changamoto ambayo ilitokea wakati wa msiba wa mtoto. Mimi sijui alifanyiwa nini, na kutokana na ugumu anaopitia au mapambano anayoendelea nayo pamoja na kuendelea na matibabu, bado shida imezidi kuwa kubwa kwa sababu ya kumfikiria baba ambaye amefungwa kwa kuonewa na kupewa kesi baada ya kutangaza kwamba mtoto wake ameuawa. Sasa wakati akiwa anafikiria juu ya yaliyompata baba, anazidi kumkumbuka pia mtoto wake wa pekee Wokovu Mbarikiwa Mwakipesile ambaye aliuawa na kisha wazazi wake kupewa kesi baada ya kulalamika kwamba mtoto wao ameuawa.
Tunakusalimu kwa jina la Yesu, Mbarikiwa, uliyetufundisha, hatujui
Na tunajua kabisa kama baba yetu kabla ya kufungwa alikuwa anaumwa mkono Mkono mmoja wa kulia alikuwa anaumwa, ana uvimbe ambao hatuelewi chanzo chake, huo uvimbe hatuelewelewi.
Sana, ni kweli. Hatujui, hatujui.
Lakini pia mkono wa kushoto ulidhurika wakati wa ile ajali.
Ndio.
Sasa amefungwa akiwa anaumwa mkono, mikono yote miwili, na ule uvimbe unazidi kuongezeka siku hata siku.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo baada ya kuona namna ya ugumu ulioongezeka kwa watoto wake au kwa watu kitaka kwenda kumuona, ndio maana tunajiuliza kwamba je, baba yetu amezidiwa au anaumwa sana?
Ndio. Kwa kweli.
Sasa kama anaumwa sana, si watu baba yetu tukampeleka akatibiwa, kwa sababu kama ambavyo tumeimba ana mashaka na hospitali za Mbeya kwa sababu ya kifo cha utata kilichotokea kwa mtoto.
Ndio. Kabisa, kabisa. Ni kweli.
Na wakati huo kimetokea kifo cha utata, alivyotangaza tu kwamba akiwa analalamika akapewa kesi. Na baada ya kupewa kesi kwenda mahakamani, wa mashahidi waliokuja, mashahidi wa uongo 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 uongo.
Ndio.
Eti mashahidi madaktari wanasema walimtibu mtoto wa kiume mwenye miaka 13, na wakati mdogo wetu alikuwa wa kike tena mwenye miaka 11.
Angalia. Na 11.
Sasa kama mzazi unaweza ukajiuliza nini? Mama yetu kutokana na hayo yanayoendelea, baba anaumwa wakati huo amefungwa, mtoto wake ameuawa.
Ndio.
Mama yetu pia kupona inakuwa ni ngumu, pamoja na kwamba anaendelea na matibabu.
Ndio. Ni changamoto sana, ni changamoto sana.
Hawezi kukaa sana, hawezi kutembea sana, hawezi kulala sana, hawezi kusimama sana.
Ndio, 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 kusimama sana.
Yaani kama alivyosema Ayubu kwamba je, tupate mema tu kwa Mungu.
Kwa kweli, ndio.
Na kama Ayubu asingeandika hayo, tusingejifunza sisi, tusingejua hayo, lakini Ayubu aliandika hayo mifano na tuweze kujifunza na kujua kwamba pamoja na yote hayo Ayubu alibaki na Mungu.
Tusingejifunza, ni ndio, ndio, ndio. Ndio, ni kweli, ni kweli.
Kwa na sisi tunajua kwamba pamoja na yote hayo mama yetu amebaki na Mungu na baba yetu amebaki na Mungu na sisi pia tutabaki na Mungu.
Ndio. Ndio, ndio.
Tunaongea hayo ili iwe funzo na kwa mwingine kwamba unaweza ukapitia mengi magumu sana, lakini Mungu pia anaweza kama ameyaruhusu ili ajivunie kwa wewe kwamba nina mwanangu, nina mtu duniani ambaye pamoja na kuteswa na kuumizwa na watu waovu, lakini bado hajaweza kukufuru msaada wangu.
Kwa kweli, kwa kweli. Ndio.
Karibu dada uweze kuongea.
Ndio, ndio. Kwa kweli sisi kama alivyokwisha kusema Dasifa ni kwamba huo wimbo tumeuimba kwa sababu ya mashaka makubwa tulionayo juu ya afya za wazazi wetu. Unajua ni mambo ambayo yanafanya tujiulize sana, kwa nini walevi, wavuta bangi, wazinzi, unakuta mtu aliua lakini ndugu zake wana uhuru wa kwenda kumwangalia. Sisi baba yetu amefanya kosa gani la ajabu ambalo mpaka inakuwa changamoto kumuona? Ndio maana tumeimba huo wimbo kwamba baba yetu tunakusalimu, isipokuwa yani ni kweli tunakusalimu, lakini hatujui huko uliko unaendeleaje. Huko watoto wako tumekatazwa hata kukuona, tumekatazwa, hatujui hali yako, lakini tunakusalimu sana baba yetu, na Mungu aendelee kukupigania na kukulinda.
Ndio.
Kwa hiyo hayo ndiyo yaliyotusukuma kuimba wimbo huu.
Amen. Na kama ambavyo alituambia baba yetu kwamba wanangu, nimehatarisha maisha yangu kwa namna ngumu sana, kwa sababu kanisa lilipofungwa alituambia kwamba nimekataa kusajili kanisa, kwa hiyo hamtakiwi kuwepo hapa.
Ndio.
Tukasema baba, hatuna kwa kwenda, tukakataa.
Ndio.
Akasema jamani, ondokeni, na hiyo clip iko mtandaoni.
Ni kweli kabisa.
Tukasema baba, hatuwezi kuondoka. Akasema ondokeni.
Ndio.
Mara nyingi sana aliongea.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo sisi ndio tumemhatarisha baada ya yeye kutufukuza sana, tukakataa tusiondoke pale kanisani.
Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa.
Baada ya sisi kubaki, ndio maana yeye ameweza kufungwa.
Ni kweli.
Kwa hiyo tunajua kwamba baba yetu amefungwa kwa sababu ya sisi. Kama ambavyo alisema kwamba zawadi ya pekee ambayo tutaweza kumpa mtoto wake wa pekee ameuawa akiwa kwenye harakati hizi za kutafuta uhalali wa sisi kufanya ibada.
Ni sisi kweli. Ndio. Kuendelea kuabudu, ndio, ndio.
Mtoto wake ameuawa kwa sababu ile siku akiwa Dodoma tarehe 25 mwezi wa 8 ndio siku mtoto alifariki.
Ndio.
Akiwa hospitali anamwambia mama, ukiona nyumbani umsalimie baba. Anasema nimpigie simu. Anasema usimpigie simu. Mama anapiga, baba anatuma ujumbe kwamba nipo kwenye ofisi ya msajili. Wakati huo huo, alafu baba wakati huo anatamkiwa maneno na Emmanuel Kihampa, anamwambia hivi, niko tayari kuisimamia sheria hata kama nitakuingiza wewe kwenye hatari na kwenye maumivu makali, mimi niko tayari kuisimamia sheria. Sasa amekuwa tayari yeye kusimamia kitu hicho ili sisi yani amekuwa tayari kuhatarisha maisha yake, kujihatarisha na familia yake pia, ili sisi tupate kuendelea na ibada na kumwabudu Mungu kwa uhalali.
Ni kweli. Ni kweli. Maisha ya familia yake.
Basi alisema zawadi ya pekee ambayo mtanipa wanangu ni kusimama na Mungu mpaka mwisho.
Ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo hilo asiwe na mashaka, atusikie asitusikie, ila hilo asiwe na mashaka.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Na tutasimama na Mungu yule yule.
Ni kweli.
Mungu aliondoa tamaa, Mungu aliondoa mawazo mabaya.
Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa.
Kuona mimi hapa, mimi Sifa, kufika umri nilikuwa sijawahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi. Mimi ni kitu ambacho namshangaa Mungu sana.
Kwa kweli sana sana, ni kweli kabisa.
Bila Mungu ningepigwa sana. Na tumekutana kwenye historia za kufanana.
Ni kweli, ni kweli kabisa.
Mdogo wangu hapa naye hajawahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi. Licha ya kwamba Tulikimbia, tuliogopa kukanyaga mavi, tukakanyaga, tuliogopa kukanyaga mkojo, Tukakanyaga mavi.
Mkojo. Kabisa.
Kwa hiyo ni kwa tulisema hatutaki mahusiano, hatutaki kuwa na wapenzi, ila tukakuta tumeangukia kwenye punyeto, kujizini. Yaani punyeto ni kile kitu ambacho nakifanya baada ya kumkosa mtu wa jinsia tofauti, yaani mtu wa jinsia nyingine. Kwa hiyo sema ningempata dada yule, yaani ningempata kaka. Baadaye yani pale ambapo mwili umechemka unakwambia umpate, usipompata yani umpate, yani kile unachokifanya baada ya kumkosa yule mtu Hiyo ndio punyeto, yaani hiyo ndio kujizini.
Ndio punyeto. Hapo Ndio huko huko.
Ndio kujizini. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana, ametuokoa huko.
Sana, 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 ni kweli.
Ametuokoa huko. Basi tumekutana mimi na mdogo wangu hapa tukiwa na historia za kufanana, tukasema Mungu, kwa wewe tunasimama. Kwa wewe tutasimama. Kwa wewe tutabaki kwako hata mwisho wa maisha yetu.
Kabisa.
Hii ni sauti ya watoto wa mtu aliye akiwa nyikani wakisema, tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa sababu Bwana yu karibu kuja kumlipa kila mmoja sawa na kazi yake mbaya au kazi yake nzuri. Na anaheri mtu atakayeteswa, atakayeumizwa, atakayepewa kesi za kusingiziwa, atakayeonewa na hata kuuawa magerezani, apate kupumzika baada ya tabu zake. Na hiyo ndiyo maana ya neno Maranatha.